Ebana, eneo ambalo linafahamika kama Kano ni eneo ambalo lina ukubwa takribani wa kilomita za mraba 499. Ni jiji la pili kwa ukubwa nchini Nigeria. Kutokana na sensa ambayo ilifanyika mwaka 2006 ni kwamba eneo hilo lina takriban wakazi 2,828,861. Sasa hilo ndo eneo ambalo alizaliwa mtu mzima Aliko Dangote, wengi tukimfahamu kama tajiri namba moja hapa Afrika. Na in case you don't know ni kwamba Dangote alizaliwa tarehe 10 Aprili mwaka 1957 huko Nigeria, akiwa anatajwa kuwa na takribani utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 14.1, na hiyo ni estimation ambayo ilifanyika Januari 2022. Kampuni yake inafahamika kama Dangote Group, ndiyo kampuni ambayo imekuwa ikijihusisha na biashara tofauti tofauti, na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ni kampuni ambayo imewaajiri takribani watu 30,000, na si tu kuajiri watu 30,000 bali imekuwa ikilipa mishahara ya takribani bilioni 4.1 dola za Kimarekani, na hiyo ilikuwa ni mpaka mwaka 2017. Kampuni hiyo Aliko Dangote alianzisha mwaka 1961 huku ikiwa inazalisha cement, sukari, chumvi, lakini pia ngano na kuna mafuta pamoja na gesi. Na sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Diamond Platnumz Gang sio Zee Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi. Ilipofika mwaka 2014 Diamond Platnumz alijiita Dangote baada ya kuona kwamba tayari ana utajiri mzuri ambao unamfaa yeye kuweza kujipa nickname ya Dangote, lakini this time around mambo yamebadilika na mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abduka all the way from Mtwara Tanzania ameamua kumpiku Diamond kwa namna moja ama nyingine. As you know kwamba ni watu ambao wamekuwa na ushindani mkubwa kama tunavyofahamu, huyu ni anamiliki WCB, huyu anamiliki Konde Gang, huyu anajiita Simba, huyu anajiita Tembo. Kwa hiyo kumekuwa kuna majina mengi kibao ambayo wamekuwa wakishindania, lakini si tu kushindania majina, lakini wamekuwa wakifanya vitu ambavyo vinaendana kama kusaini wasanii, kufanya nini, kufanya matamasha makubwa. As you know kwamba Diamond ana historia kufanya Wasafi Festival, na this time around Harmonize anakuletea Afro East Carnival ambayo itafanyika maeneo ya Tabata shule, na hii itakuwa ni tarehe 5 March 2022. Sasa kuna kitu ambacho Harmonize amekifanya, huenda ni kete au ameweza kumzidi kete Diamond Platnumz King Sose Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Nataka nikusogeze na kile kitu ambacho kimeweza kuhappen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropishia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka kule kushare na kusubscribe kutoka moja kati ya ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza utaona kwamba imebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless. Na hii itakwambia kwamba ushajiunga na sisi na zile infotainment zote kali ambazo tumekuwa tukizi unlock from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuishi nazo, kutoka kwamba si kazi yetu imekuwa ni kukuletea zile taarifa kali ambazo zinafanyia poa, ni kuweza kukuhabarisha kwa kile chote ambacho kimekuwa kikihappen ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Sasa guess what, ni kwamba baada ya Diamond kuwa amejiita Dangote kwa muda mrefu, kwa maana ya kuweza kureflect utajiri wa Dangote na the way ambavyo ana kipato kikubwa, this time around mtu mzima Harmonize anapita kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuwataarifu Watanzania pamoja na mashabiki ambao wanafuatilia mziki wake kwamba from today onwards ni kwamba nickname yake rasmi itakuwa ni Bakhresa. Hatujaweza kujua kwamba nyimbo ambayo anaiachia siku ya tarehe 4 March 2022 itakuwa ni nyimbo inafahamika kama Bakhresa au ndiyo nickname yake mpya. Ni kwamba amejiita hivyo kutokana kwamba Bakhresa ndiye tajiri namba 1 hapa nchini Tanzania. In case you don't know, Saidi Salim Awadh Bakhresa alizaliwa mwaka 1949 akiwa ndiye mfanyabiashara ambaye ana mafanikio makubwa hapa nchini Tanzania. Ndiye CEO wa makampuni ya Bakhresa Group ambaye amekuwa akijihusisha na kutoa huduma mbalimbali na product tofauti tofauti ikiwemo huduma ya usafiri wa majini na angani, lakini pia chakula kwa ujumla kwa maana ya soft drinks na vitu fulani kaa hizo. Ukienda kwenye unga na vitu fulani hivi, vitu vingi ambavyo amekuwa yeye akiweza kuvi produce mtu mzima Bakhresa. Huenda Harmonize yeye mwenyewe ukikaa naye kwa ukaribu utaweza kujua ni sababu gani ambayo ameweza kumpush mpaka ikamfanya yeye aweze kujiita Bakhresa au aweze kuambia mashabiki zake waweze kumuita Bakhresa. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen kwa upande wa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdul all the way from Mtwara, Tanzania. Huenda kuna vitu vingi ambavyo vitaweza kuhappen baada ya kuwa amejiita Bakhresa. Huenda nyimbo ambayo inaenda kuiachia siku ya tarehe itakuwa ni siku ya tarehe 4 ya mwaka 2022 ya March ndipo atapoachia ngoma. Huenda ngoma hiyo inafahamika kama Bakhresa, lakini pia huenda anawishi mashabiki zake waweze kumuita jina la Bakhresa. Bana, siku ya tarehe 4 ni siku ambayo itakuwa imechangamka kinoma noma. Siku ya tarehe 4 March, save the date, ni siku ambayo itakuwa busy kweli, kutokana kwamba mtu mzima Diamond Platnumz ameshatangaza kuachia ngoma. Diamond Platnumz kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi: "Yes, March 4th 2022, my first EP in music life." Kwa maana ya kwamba siku ya tarehe 4 mwaka 2022 itakuwa ni March, yeye ndipo atakapoachia EP yake ya kwanza kwenye maisha yake toka anze muziki. Na in case you don't know, EP ni extended playlist, kwa maana ya zile album ndogo, ni album ambazo zinakuwa zina nyimbo chache, kwa maana ya nyimbo kama 5 au nyimbo 6 tu. Akaandika tena, tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2022, EP ya kwanza katika maisha ya muziki wangu, unadhani tuiiteje? Lakini Harmonize muda mchache baadaye akasema, "I just recorded song of the year, dropping 4th of March 2022, one day before the biggest show, Afro East Carnival, and I need everyone come sing with this special one." Akawa ametag Bakhresa, afu akawa ameweka emoji ya muziki. Kwa hiyo hii siku ya tarehe 4 ni siku ambayo hapa mjini hapata kalika, kutokana kwamba kila mtu atakuwa anasubiria kuona extended playlist mtu mzima Diamond Platnumz ataweza kuiachia katika hali gani au ataiachia kwa mtindo upi. Lakini Harmonize pia ndo siku ambayo anakwambia siku hiyo anarekodi wimbo, amerekodi wimbo wa mwaka, kwa hiyo anauachia siku ya tarehe 4 March 2022. So let us wait and see tuone kama kita happen, lakini kikubwa tunakitegemea, nategemea kwamba utakuwa na maoni yako utaweza kunidropishia kwenye comment section. Kumbuka pia kulike, share na kusubscribe, utakuwa mmoja kati ya ambao umeweza kuumiza kinoma noma. Kama ni mgeni, tunaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishayabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless. Na itakwambia kama tayari na sisi na zile information zote kale ambazo umekuwa ukistahili kuweza kuzipata, utakuwa ukiweza kuzipata from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na vitu fulani ambavyo tumekuwa tukivi unlock, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuvi access. Shout nyingi ziende kwa wanetu ambao mmekuwa mkishow love kwenye comment section. Tunapenda ku appreciate wanetu kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255 pia mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mkishow love, bila kuwasahau wanetu kutokea Uganda, nazungumzia 256, mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mkishow love, bila kuwasahau wanetu kutokea 254 Kenya, tumekuwa tukirecognize ile love ambayo mmekuwa mkitushow na sisi tuna appreciate. Na sign out. Boom shakalaka.